Kwenye hilo wimbo tuli upload video Jumamosi hilo, Jumamosi, I don't remember ni tarehe ngapi, lakini ilikuwa ni Jumamosi, alafu tukauli upload tena Jumatatu, I mean tuka upload tena video Jumatatu. Kulikuwa na makosa yametokea ambayo kwa watu wengine wasingeweza kutambua, lakini kwa watu ambao wapo katika music walinipigia simu wakanambia. Actually tulivyopata video master kwenye kuipreview pale video, mimi na timu yangu tulifocus sana kwenye visual, hatukufocus kwenye audio, lakini kumbe audio ilikuwa mono na tulikuwa tuna preview kwenye mziki mkubwa sana, tuliweka loud sana. So wimbo tukaachia, sisi tulikuwa na vibe ya ile video, yani kwamba da visual kali nini, kumbe mwisho wa siku audio iko mono. Kwa hiyo unaweza ukatazama ile video, lakini kwenye audio quality inakuwa inakukata kwa mtu ambaye unatumia, unajua watu wanatumia device tofauti tofauti kuplay muziki. Kwa hiyo tulivyogundua lile kosa, afu ilikuwa ishapita kama 10 hours na namba zilikuwa zishaanza kuja, watu wana comment and everything. Nilikaa nilifikiria kidogo kabla ya kuishusha, lakini nikasema hizi ni changamoto za kazi na nimeikuta kama hii, acha niishi nayo afu nione itakuwaje. Tupo na Mungu tu. Mimi nikaishusha, tukafanya nani, tukarekebisha, Jumatatu tukaipandisha.
Ile ilikukata kiasi gani? Sababu ukipiga hesabu masaa 10 mzee hapo namba zilikuwa zishasoma za kutosha hapo.
Ilinikata sana, lakini pia always naamini kwamba unajua hivi tunavyovifanya ni legacy. Hata tunachokifanya sasa hivi hapa is a legacy, inaenda kukaa pale, wataona watoto wetu, wajukuu zetu. Kwa hiyo nilifikiria iko kitu faster tu nikadelete, kwa sababu hii video ambayo tumeiachia na hizi nyimbo ambazo tunaachia na tutaendelea kuachia ni legacy ambayo watoto wa V Sugar Boy, wajukuu, watoto wa mashabiki wa V Sugar Boy, watasikiliza, na you never know, kuna mashabiki wengine mimi nitawapata nikiwa nishakufa, nishatangulia mbele za haki au nishazeeka huko. So lazima niwape watu kitu kizuri. So nikafikiria, hii sio haki kama wapenzi wa V Sugar Boy kuwapa video ambayo audio iko mono, sio kweli. Alafu hivi vitu vinakaa milele huko, hizo namba nini zitakuja tu zingine. So tukaiachia hivyo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.